وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع ومن النار. أيها المؤمنون عباد الله، ويا حراس العقيدة، أما بعد الثناء على الله والصلاة والسلام على خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. إخوة الإيمان، ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumtakia sala na salam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pasina ya kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jal, kwani kwa hakika wamefaulu wamchao Allah azza wa jal, na sote tumeumbwa kwa sababu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna lingine ambalo limetuweka hapa duniani, bali maisha yetu kiujumla, maisha ya muumini ambaye anatambua ameumbwa kwa sababu gani, basi kila anachokigusa na kila anachokifanya lazima kifungamane na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndilo lengo la kuumbwa yeye kuwa juu ya mgongo wa ardhi. Ikhwatal iman, katika juma lililopita, kabla ya juma lililopita, tulizungumzia maudhui ambayo yanafungamana na nafasi ya mwanamke katika Uislamu, na tukaona mwanamke alikuwa na hali gani kabla ya Uislamu. Umma zilizopita, masupapao wote waliopita, ambao wakiwepo Iran, ilikuwa Furs, wakiwa Sin ambayo ilikuwa China, wakiwa Uropa kwa ujumla wao wote, hawa wote walikuwa wanamchukulia mwanamke namna gani? Pia wakiwa Hunud, Wahindi katika nchi ya India, nchi hizo ina nguvu, walikuwa wanamchukulia mwanamke namna gani? Walikuwa wanamchukulia mwanamke kama bidhaa, sio mtu wala sio wa thamani. Bali Mayahudi ambao walipewa kitabu na Allah subhanahu wa ta'ala, wao walikuwa mwanamke wanamchukulia ni kitu fulani, hata akiingia katika ada zake za mwezi hawalali naye, hawali naye, wala hawali alichokipika. Hivi ndivyo walivyomfanya mwanamke. Lakini tizama Uislamu ulivyomfanya mwanamke na kumnyanyua daraja na kumpa nafasi ya juu, kwamba yeye ni kiungo muhimu katika kutengeneza jamii inayojitambua. Ikamfanya mwanamke ni mtu ambaye jamii haiwezi kutengamaa pasina yeye. Lakini leo baada ya kuliona hilo na Uislamu ndio wana nafasi hiyo, wakatafuta namna ya kumvuruga huyu mwanamke na kumtoa kwenye mstari na kumsahaulisha nafasi aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kumsahaulisha cheo alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata liman, mwanamke Amepewa katika Uislamu nafasi ya kulea. Yeye ndiye anayetengeneza krimu ya jamii nzuri. Al-ummu madrasa, idha a'dadtaha a'dadta jilan qawiya. Mwanamke ni madrasa, ni chuo. Ukimwandaa mwanamke vizuri na akawa anatambua misingi, ataandaa kizazi kilichokuwa jema. Lakini leo wengi hawataki, kama tulivyoona kauli ya yule Myahudi ambaye aliwashauri katika vikao vyao kwamba mwanamke ndiye anatakiwa tumlenge, wengine tuachane nao. Tukishampata huyu tayari tumeivuruga jamii. Tukimpata mwanamke, nasema faqad rabihna alqadhiya, qadhiya tutakuwa tumemaliza jambo hili. Tukimchuma mwanamke akiwa upande wetu, kila tunachomtupia anakipokea na anakikubali. Na leo ndio wanawake wa Kiislamu wamekuwa hivyo, kila kinachotengenezwa na wa magharibi kuweza kuwaondoa katika mstari wa sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakayapokea, wakaacha mistari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaacha mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakawa ni wenye kuvuruga jamii. Leo haya yote tunayaona katika jamii, watoto ambao hawaeleweki, watoto bomu, hawana maadili, yote ni kwa sababu mama ameacha majukumu yake. Yote ni kwa sababu mwanamke ameacha majukumu yake. Ndiyo maana tunaona kizazi hichi hakijielewi, kizazi ambacho hakina maadili, ni kwa sababu ya kina mama kuyaacha majukumu yao. Ikhwatal iman, katika mambo ambayo wameyatengeneza ili kumvuruga mwanamke, katika mambo ambayo ni challenge kwa mwanamke wa Kiislamu ambaye anakumbana nayo na ameyakubali kutoka kwa magharibi, la kwanza kabisa nashrul ikhtilat. Wa magharibi wamepambana kueneza ikhtilat. Uislamu unasema mwanamke na mwanamume wasichangamane, pia mwanamke na mwanamume wasikae faragha, kwani wakikaa faragha mwanamume na mwanamke watatu wao ni sheitani. Kumbe ili tuweze kuvuruga tuwafanye wachangamane. Ikhtilat ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelikemea kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hili jambo la ikhtilat, ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo linaleta fujur, linaleta uovu katika jamii. Wakishachangamana mwanamke na mwanamume, mwanamke haya ikaondoka. Leo tunaona binti na mwanamume wanakutana, wamepotezana muda kidogo, wao wanakumbatiana, wanapeana mikono, si mume wake, si dada yake, si ndugu yake. Haya ndiyo ambayo wameyataka wazungu. Mpaka wadada wa Kiislamu amevaa na hijab, lakini anafanya haya kwa sababu tayari wameshakubali. Ni mambo ambayo yameenezwa wakayakubali, wakayaendea. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alilikemea jambo hili pale alipoona wanawake wa Kiislamu wametoka msikitini wakachangamana na wanaume wakati wa kutoka milangoni. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia wanawake, istaakhirna, cheleweni, pisheni wanaume watoke, msichangamane na wanaume. Fa innahu laysa lakunna an tahquqna at-tariq, kwani hakika kwenu nyinyi amna haki ya kuchangamana na wanaume katika njia. Alaykunna bihafati at-tariq, ni juu yenu kulazimiana na pembe za barabara, mtembee pembeni. Na haya mafunzo yaliwaingia masahaba na wake zao, wakawa wakitembea katika njia, wanatembea pembeni za ukuta, mpaka nguo za mwanamama wa kisahaba zinashikamana na ukuta ili asitembee katikati ya barabara na kukutana na wanaume. Bali hili likawa funzo katika riwaya nyingine ambayo anaizungumzia Ibn Hajar al-Asqalani katika Fath al-Bari, anasema ikafika kipindi wanamama baada ya sala Tunaelezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, bora ya safu za wanaume ni safu za mbele, na shari ya safu za wanaume ni safu za nyuma, na bora ya safu za kina mama ni za nyuma, na shari ya safu za kina mama ni za mbele. Walikuwa wanapangana, masahaba wanakaa mbele, watoto wa kiume wanakaa nyuma, safu za mwisho, watoto wa kike wanafua safu za mwanzo, kina mama wanakaa safu za mwisho. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, inaenea Ibn Hajar al-Asqalani anukuu, anasema baada ya sala Mtume sallallahu alaihi wasallam akimaliza sala, kabla Mtume hajageuka, kina mama washatoka na kwenda majumbani mwao, washatoka ili wasichangamane na wanaume wakati wa kutoka. Hebu tizameni hii ndugu zangu katika imani. Leo sisi tukoje katika jamii zetu? Stendi tupigana mikumbo na wanawake, kwenye biashara tupigana mikumbo na wanawake, masokoni wala haona haya wala hakupishi, yeye anakusukuma kabisa ili apite, bali akuta wanaume amesimama anapita katikati wala hajali. Hili ni gonjwa ambalo tumetengenezewa na wanawake wetu wakakubali, wakalipokea na wakalifanyia kazi. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam, achana na wanaume wengine, angalia sallallahu alaihi wasallam anasema, iyyakum wadkhul ala nisa, ole wenu na kuingia kwa wanawake. Faqala rajulun min al-ansar, mtu mmoja katika masahabi mmoja katika Ansari akasema, ya Rasulullah, afaraaita alhamu, unamuonaje shemeji? Hamu ni ndugu wa mume, yani mdogo wako aingie kwa mkeo. Mtume akasemaje sallallahu alaihi wasallam? Alhamu almaut, hamu ni kifo, shemeji ni kifo. Yani hata mdogo wako wewe hajapewa idhini na sheria, wakati wewe hauko nyumbani kwako, aingie ndani kwako akae faragha na mkeo, huyu ni mdogo wako. Je, wanaume wengine leo utaona kawaida, hakuna shida, jambo la kawaida. Wallahi si kawaida, bali hii ikhtilat ambaye ndio kina mama wengi wanatumia leo, wanataka kufanya kazi sawa, sheria imempa masharti ya kufanya kazi, lakini leo maofisini wanaingia katika ofisi wanafanya kazi, wanachangamana na wanaume, bali wakati mwingine ofisi zingine wanakaa faragha na wanaume, bali anakaa sekretari wanakaa wa kike, mwanaume yuko ofisini. Bali tuna kadhia nyingi zimeletwa ndugu zangu katika imani. Binti anatafutiwa kazi, ili apate kazi anaweza akatumiwa na wanaume karibu watatu, waliyadhu billah. Haya yapo. Binti anatafuta kazi, yule wakala anayemtafutia kazi ofisi fulani anataka alale naye. Akishapata yule manager ofisi hiyo anataka alale naye. Akishapata hapo yule bosi wa pale anataka alale naye. Kama binti ni mrahisi, anataka kazi apate mshahara, anakubali. Yako haya hadi mashuleni, mabinti wanaenda kuomba kazi mashuleni, wanasumbuliwa, wanasumbuliwa ndugu zangu katika imani. Wallah, nafasi ambayo Allah amemweka mwanamke ni nafasi ya kutulelea jamii, na hii nafasi watu wanaibeza, wanaona si kazi, lakini wallahi ni kazi, na wana thawabu kubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tutaona. Kwa hii ikhtilat, hili jambo la ikhtilat ni jambo ambalo leo watu wamelichukulia jambo la kawaida, lakini si kawaida. Mwanamke kufanya kazi ameruhusiwa na sheria. Sehemu gani? Sheikh bin Baz rahimahullah amelizungumzia jambo hili sana. Ni wakati gani mwanamke afanye kazi? Ni sehemu gani? Tena ikiwa, sikiliza, ikiwa hatopoteza haki ya mambo mawili, hatopoteza huduma ya kumlea mtoto wake, hatopoteza huduma ya mume wake, kumhudumia mume wake. Ikiwa kazi hiyo itamshughulisha kumfanya majukumu ya mume wake, kumwandalia mume wake, na itamshughulisha kuangalia watoto wake na kuwalea watoto wake vizuri, kazi hiyo hasiifanye, ni haramu kwake yeye, ni haramu. Leo ni wanawake wangapi wanatoka makazini saa 2 usiku? Saa 2 umeona mwanamke kwenye haisi, kwenye bajaji saa 2 usiku, mpaka wengine saa 4, mpaka watoto wamewasahau. Watoto wanawapenda wafanya kazi kuliko mama zao, kwa sababu wao ndio wanawapa mapenzi, malezi mazuri.
Leo sisi tumelala na wewe mwanaume umelala, wakubaliana na haya, wala huna wasiwasi. Wallahi, ghira iko wapi? Ghira iko wapi? Iko wapi wivu wa mwanaume kwa mke wake, kwa dada yake, iko wapi? Tuchunge heshima za mama zetu, za dada zetu, za wake zetu. Lazima tuwe na ghira, tusiwe madayuth, tusiwe majikedume. Mke anasema, he wallah, kwa nini? Nikimlazimisha abaki nyumbani ataomba talaka. Ehe, baada ya talaka, akishasema talaka tutagawana mali. Wanaume tumeshika hapo. Ukishashika hivyo, mwanaume akishatizama hivyo anakuwa moga. Basi twende tu, maisha yaende, tulee watoto. Tunalea watoto, tunajua Sheikh napitia magumu, lakini tunalea watoto tu. Hakuna kulea watoto hivyo, bali unapoteza watoto kwa mazingira hayo. Ndio watoto baadaye wanakuwa na makundi, hawa baba, hawa mama. Tengeneza nyumba yako, tengeneza jamii yako ya nyumbani kwako kwanza, ili uweze kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman. Lakini jambo la pili ambalo linamwandama mwanamama wa Kiislamu, tabarruj. Tabarruj. Tabarruj ni mwanamke kudhihirisha mapambo yake, mapambo ya ndani yake. Leo tunapishana mabinti wengi, wadada wengi huko, leo wengine wake za watu, amejichora hina mpaka miguuni na anadhihirisha. Hii ni hatari, hatari mno, haifai. Hafiche, ile ni mapambo kwa mumewe. Bali vile vile wasufur, sufuru ni kudhihirisha baadhi ya viungo vyake, anadhihirisha baadhi ya viungo. Leo mabinti wangapi, wengine wake za watu wanavaa kitambaa hivi, hii shingo yote iko wazi. Sheikh, hii mgongo uko hapa, wote uko wazi, wala hajali, anaona kawaida. Au kavaa dera, sijui kajitupia kitambaa, hii yote iko wazi. Ni mapambo ambayo atakiwa ayaweke wazi kwa mumewe, lakini leo wameyapokea kwa magharibi, wanajiweka wazi, tembea barabarani. Hapa tunazungumzia wanawake wa Kiislamu. Haya mengine huko ni msiba. Hao wanaovalia mpaka huko ni msiba. Jamii imeharibika, lakini tujaribu kwanza sisi kutokuzungumza jamii kwa ujumla, sisi kwanza turudi tutengeneze kwanza ndani. Tukishatengeneza ndani kwetu ndiko tutoke nje, tunadi na nje kuwe pazuri. Lakini huwezi leo kunadi nje kiujumla, lakini pia ndani kwako pameoza. Hauwezi kufanya hivyo. Kwanza tufanye atasfia wa tarbia, tusafishe kwanza yale magugu, kisha tuanze kulea katika misingi ya sheria. Baada ya kulea majumbani mwetu, ndipo tutoke nje, tunadi watu warudi katika maadili. Hata hao wasiokuwa Waislamu warudi katika maadili ya babu zetu tuliowakuta wazee. Kina bibi walikuwa wakifunga vitenge, hawajiweki waziwazi. Wao wameiga kwa magharibi. Kwa nini tuige kwa magharibi? Kwa nini wao wasige kwetu? Kwani wao kina nani na sisi kina nani? Ya maana sisi tuwasubiri watutengenezee magari, wafanye kadha, hata basi kujistiri wasige kwetu, bali tena tunachukua kutoka kwao mavazi yao ya hovyo. La hasha wakalla, haitakiwi hivyo ndugu zangu katika imani, bali sisi tudumu katika mavazi yetu. Lakini leo hili jambo limekuwa hatari katika familia za Kiislamu. Stara, mwanamke anavaa nguo, anaona amevaa, anavaa dera ndani na shungi, akifanya mkono hivi, mkono wote uko wazi, anaona akavaa stara. Bado hii sio stara ya kisheria. Ikhwata al-iman, wallahi kuna mengi ya kusema, lakini mengine ambayo mwanamama anapigwa vita kwayo ni atahasudu baina nisa. Wanawake ni watu ambao wanakusudiana sana, na haya wamewatengeneza, wamejua wa magharibi, sasa wameyaingiza kwetu sisi. Wanawake, tizameni, hata wewe kaa mahala, tizama wanawake. Akipita mwanamke kavaa vizuri, hata kama kavaa stara vizuri, mashaallah, waliokaa pembeni watizame, watamtizama mpaka apotelee. Akishapotelea ndiye anakuwa mada wa kile kikundi chao. Hasad.
Akienda kwa mwingine akiona kizuri, haziko sawa. Sasa wanapambana kuleta hizi jamii kuzivuruga. Wanazivuruga namna gani? Kwa sababu hawa wanahusudiana. Nikimuona mke wangu akimuona mke wa fulani amevaa vizuri, naye anataka avae vile. Kwa atakulazimisha wewe kitu ambacho hukiwezi. Mwenzio ana uwezo, amemnunulia mkewe mavazi ya hali ya gharama, kama ni vitambaa vya tofautiana, kuna ya gharama, kuna ya kati. Wewe umenunua labda umejitutumua, umenunua kitambaa cha hadhi ya kati, mwenzio kanunuliwa ghali. Haya ni shoga yake, amekutana naye, naye anataka kama ya fulani. Sasa atakulazimisha hapo, na litakuwa gogoro na ugomvi ndani ya nyumba. Tayari ndoa inavurugika kwa sababu hiyo, hasadi ambayo wametengenezewa kina mama. Kwa hii kwamba ni ujumbe kwa kina mama wa Kiislamu, ridhika, mumeo anapambana, kile alichokupatia ndio uwezo wake, ridhika nacho. Kile alichopewa yule, kuwa na kanaa wewe mwanamama wa Kiislamu, alichopatiwa yule ndio uwezo wa mumewe. Allah ndiye amemruzuku kiasi hicho, nawe rizika na ulichogawiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo unamtweza mwanamke, anamtweza mwanamume nguvu, atakaishi nyumba labda ya kukodi 250,000. Mume ana uwezo wa kuishi nyumba ya 150,000. Anataka mume kila siku kuliwe nyama, mume hawezi, labda kwa wiki mara tatu mara mbili kunawezekana. Lakini una mke mwanamke unamtweza mwenzio nguvu kwa sababu rafiki yako ama shoga yako amekuambia kuwa kwao wanakula nyama kila siku. Maisha hayaendi hivyo. Kila mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemgawia kwa alivyomjua mtu huyo, kwa hikma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo alichokuletea mumeo nyumbani wa mwanamama wa Kiislamu, ridhika na hicho alichokupa. Usiwe na hasad kwa wenzio ukasababisha mpaka uvunje familia yako na uvuruge familia yako kwa sababu ya mambo ambayo hayana msingi. Ndugu zangu katika imani, na hili lingine ni la khulwa au khalwa. Japokuwa la khalwa linaingia na mambo ya ikhtilat, linaingia, lakini wakati mwingine inakuwa na khusus. Leo mwanamama wa Kiislamu anaweza akakaa faragha na mwanamume wala hana wasiwasi, ni kawaida, twazungumza tu. Tena mume anaweza akaleta shida, anamwambia huyu ni rafiki yangu wa kazini, hakuna shida yoyote. Rafiki wa kazini, rafiki wa kazini. Au anaweza akampakia mkeo kutoka ofisini, anampa lifti, anamshusha nyumbani. Huyu ni mfanyakazi mwenzangu. La, hii wamechukulia kina mama wa Kiislamu ni kawaida. Si kawaida. Hii ni khalwa, ni faragha. Kwenye gari wako wawili, wanazungumza nini? Ibilisi ni watatu wao. Mtume ashatukataza sallallahu alayhi wasallam. Kwa hii khalwa, kina mama wa Kiislamu kuweni makini, tusichukulie kawaida ukasema tu ni mfanyakazi mwenzangu, hakuna shida. Akupigie simu huko na mumeo, sema anaeleza mambo ya kazini. Mambo ya kazini yawe ya kazini, nyumbani ni nyumbani. Bali imefikia pabaya, ndugu zangu katika imani. Bwana mmoja ni rafiki yangu, anafanya kazi katika moja katika benki hizi za hapa katika mkoa huu. Siku moja mkewe anamwambia nataka kubadilisha simu. Sikilizeni ilivyofikia pabaya. Wake wengine madada wa Kiislamu, kina mama wa Kiislamu, anamwambia bana, naomba nibadilishie hii simu. Mume akamwambia basi naomba, mke naye ni mwajiriwa, mtumishi naye sasa, basi naomba huu mwezi, mwisho wa mwezi huu unaokuja, insha Allah nitakubadilishia. Mimi siwezi kusubiri mwisho wa mwezi. Kidogo, subhanallah, mke anachukua simu anampigia mfanyakazi mwenziwe. Inakujengea mazingira gani mume? Eti fulani, naomba nikopeshe 500,000 hapo, mwisho wa mwezi nitakupa. Mkeo, nataka nibadilishe simu yangu. Wewe umemwahidi mwisho wa mwezi nitakubadilishia. Hapo hapo anampigia mwanamume mwingine, anamuomba amkopeshe 500,000. Alafu yule anamwambia wewe chukua, utanirudishia 300,000 tu, 200,000 achana nayo. Inakujengea mazingira gani? Hapo hiyo ndoa itakuwa na salama ama itakuwa na gogoro? Kwa kina mama wa Kiislamu, una kazi, chunga mipaka ya sheria. Lakini bado tunasema Ikiwa kazi ni ya mchanganyiko namna hiyo, wanaume na wanawake, hiyo kazi ni haramu kwa mwanamama wa Kiislamu. Tunasema sarahatan, pasina wasiwasi. Hii ni sheria, sio maneno yangu wala maneno ya mwingine. Haya ni maneno ya sheria. Mwanamke kutangamana na wanaume katika kazi ni haramu katika sheria. Mwanamke afanye kazi ambazo zinanasibiana na wanawake, awe ni daktari katika hospitali za kina mama, awe ni nesi katika hospitali za kina mama, afunze madrasa za kina mama, vyuo vya kina mama, afunze watoto wadogo wa kiume kama ni darasani, awe mudiri wao, hivyo sawa, lakini sio kutangamana na wanaume. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi alghurr almayamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Wa ba'dakum hamida Allah azza wa jalla, na kumtakia sala na salam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, yako mengi ya kusema katika haki za mwanamke, lakini tuangalie kwa muda huu mchache uliobaki, dauru almar'ati fil islah, nafasi ya mwanamke katika kutengeneza. Kwanza nyumbani, mwanamke kutengeneza nyumbani, au katika kuhifadhi mambo mazuri katika Uislamu, mambo mazuri ya Kiislamu. Hakika dini, mwanamke kuwa na dini na kujisifu na tabia za dini ni mambo ambayo yanamtengeneza mwanamke mwenye upeo mkubwa wa kuweza kutizama ni jambo gani afanye katika jamii. Lakini akiyasimamia yale ambayo ya kutengeneza mazuri, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke akisali sala zake tano, wa hassanat farjaha, na akaihifadhi tupu yake, wa ata'at ba'laha, na akamtii mume wake, dakhalat min ayi abwabi aljannati sha'at, ataingia kwa mlango wowote autakaye wa pepo. Ataingia peponi kwa mlango wowote anaotaka. Akisali sala zake tano na akafunga funga zake za faradhi na akizidisha za sunan, lakini vile vile akahifadhi tupu yake. Tupu yake ni haki ya mumewe, akaihifadhi. Mumewe yupo ama amesafiri, yuko ghaib, akaihifadhi, na vile vile akamtii huyo mume. Leo taa kwa wanaume hakuna. Wanawake wa Kiislamu wamevurugwa, hawawatii waume zao, na ni kwa sababu wamefunguliwa kufanya kazi. Akifanya kazi akiwa anaweza akapata pesa kuliko mwanamume, na akishakuwa na pesa kuliko mwanamume, yeye ndiye anataka awe na sauti. Na hii ndiyo kawaida ya mwanamke, akishamiliki anataka kumiliki na wewe. Sasa mwanamke wa Kiislamu, hebu tumtizame mama yetu Khadija, Ummuna Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu anha. Hivi kilichomfanya Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka Aisha radhiyallahu anha anakuwa na wivu na mtu aliyekufa, yeye ameolewa, Aisha Khadija shafariki, lakini anamuonea wivu. Kwa namna gani Mtume anamkumbuka huyu mwanamama radhiyallahu anha? Mama yetu Khadija alikuwa na pesa, mali ambao wanawazuoni watu wana tarikhi wanatuambia lau ikipigwa hesabu ya mali za Khadija radhiyallahu anha, tunachukulia rahisi rahisi, lakini mimi nakupa mfano tu ulio hai, unaweza kanielewa. Bill Gates sio ya sasa, yule Bill Gates ambaye alikuwa namba moja duniani, mali yake ikipigwa na mama Khadija haingii ndani. Mama Khadija alikuwa na pesa, alikuwa mfanya biashara mkubwa, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam Kabla ya utume alikuwa mfanyakazi wake, akienda kumfanyia biashara Sham, kwa sababu alimuona ni mkweli, akimfanyia biashara. Lakini huyu mwanamama pamoja na kuwa ana mali, ni mfanya biashara. Na tizameni tujifunze jambo lingine kwa Khadija, hakuwa anatoka yeye kufanya biashara, anawatuma watu wakafanye biashara, na huku kabla ya Uislamu, lakini hachangamani na wanaume, hatoki kwenda kuchangamana na wanaume katika biashara, anatuma watu, anawakilisha wanaume wafanye biashara hiyo, anajiheshimu. Hawa ni wanawake wa jahilia. Leo watu wa Kiislamu wako wapi na hizi tabia? Alikuwa na mtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja ni mkubwa kiumri, pamoja ana mali, sio mchezo, lakini alikuwa na mtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi leo mwanamama akiwa na pesa kuliko wewe, ima uwe chini yake, kubaliane wote, hakuna anayenipinga katika nyinyi, ima uwe chini yake. Kama hutaki kuwa chini yake, ima muachane, aishi single mama, ama sivyo akiwa na pesa, ima uwe chini yake, ukubali anacho, yani yeye ndiye anapanga kila kitu, akitoka akupe taarifa hivyo, ama muachane akawe single mama. Mama Khadija hakutaka kuwa single mama, na angetaka angekuwa ameolewa, mumewe kafa, akaolewa kafa, bado kataka mume. Hakutaka kuishi single mama, na alikuwa na mabinti, alikuwa na mtoto, lakini hakutaka kuishi. Mbona angesema mimi nina mali, acha niishi? Maana leo kina dada wengi ameshamaliza chuo, ameajiriwa na pesa, mimi nataka nini kwa mwanaume? Wao wanajuaga tu mwanamume ni kwa sababu ya kumhudumia. La, kuna mengi. Lakini nini kwa mwanaume nataka? Nikitaka mwanaume namchukua mwanaume, nazaa naye, naendelea, nalipa kodi, nafanya kazi, nanunua gari langu. Ndivyo wanavyotaka kuishi kina dada wa leo. Bali wao mwanaume ukiwa na pesa, mwanamke anataka kuendesha. Na mfano ulio hai, wengi, sisemi wote, wengi walio na uwezo hata hawataki kuongeza wake wengine. Kwa nini? Ashatishiwa huko, ukioa tu naondoka. Na akiondoka si anaondoka hivi hivi, ni vurugu, na mahakamani atakupeleka na mtagawana mali. Sasa hakuna mwanaume anataka vurugu. Kwa hiyo mtu anasema tu acha nibaki na huyu huyu. Ndivyo tunavyoishi. Tushatishiwa. Ukiwa na pesa anakutishia, ukifanya hivi na mimi nafanya hivi, nakutingisha. Mwanaume anakuwa mwoga, atulia. Leo ndio kina mama wamefikia huko kwa sababu wameyaiga ya watu, wameacha ya Uislamu. Kina mama wa Kiislamu, rudini katika Uislamu. Lakini pia wewe mwanamume wa Kiislamu, ishi katika maisha ya Uislamu, mlee mkeo katika mazingira ya Uislamu. Ukimlea mkeo kwa mazingira ya kidunia dunia tu, utapata tabu, kama sio sasa baadaye utapata tabu. Kwa tulee wanawake katika mazingira ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, yaani muda ni mchache umeisha, lakini bado kuna mengi ya kusema. Lakini mwanamke wallahi wadhifa wake mkubwa ni akae nyumbani, na sio dhulma, ili atulelee kizazi kizuri, atulelee watoto wenye maadili. Sio kubadilisha leo unamleta mfanyakazi Masai, kesho Mrangi, kesho kutwa Mnyaturu, kesho kutwa Mluguru, kesho mtoto anakuwa na tabia gani? Anakuwa za Kimasai, sijui za Kirangi, za Kiluguru, za Kinyaturu, za Kinyiramba. Aeleweke mtoto yuko katika maadili gani? Tulee watoto. Mtoto unampeleka mapema sijui daycare, sijui daycare. Oh, unajua huyo binti anaenda kumlea daycare na maadili gani? Mwanamama ndio mweke mtoto wako daycare. Mwanamama wa Kiislamu mweke mwanao daycare, wewe mwenyewe. Ishi, lea watoto wako. Hii tabia ya kusema mume wangu akifa ndaishije? Kwani ulikuwa unaishije kabla ya kukuoa yeye? Anayetoa haya maisha na riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yapitia kwa mumeo, kwani mumeo akifa riziki yako itakuja, riziki yako ipo. Lakini leo wanawake wanathubutu kuambia wanaume, mimi nataka kufanya kazi, je, ukifa ndaishije?
Ndakuwa tu ni mama wa nyumbani. Ndio, wewe ni mama wa nyumbani. Kama ni kazi, iwe ni kazi ambayo inaendana na mazingira ya mwanamke, iwe ni kazi ambayo haivuki mipaka na kuchepuka sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Afanye kazi ambayo itampa nafasi ya kumlea mumewe. Namalizia na kitu kimoja, samahani, kwa nisahau. Leo kuna wanaume wanasema mwanamke ameolewa. Wako watu, kuna baadhi, hiyo kauli pia iko kwa baadhi ya maulama kuwa mwanamke ameolewa yeye ni kwa jambo moja tu, kushiriki tendo la ndoa na kuzaa basi. Mwanaume akitaka kupika, sijui kufua, atafute mfanyakazi. Mimi ninawakatalia alf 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 marra. Haki za ndoa ziko tatu. Haki ya kwanza wanashirikiana mume na mke, ambaye ni tendo la ndoa. Haki ya pili, mke kumhudumia mume wake, chakula, kumfulia, kumwandalia maji ya kukoga. Haya yapo. Turudi kwa binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Fatima. Fatima mke, binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mke wa Ali, ameenda kumshtakia baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, napata tabu, nachoka kufanya kazi kumwandalia Ali radhiallahu anhu. Mtume alimwambiaje? Alimwambia, we Ali, we binti wangu, hizi sio kazi zake, hakuja kwa kufanya hizi kazi. Alimwambia hivyo, we Ali, mtafutie binti yangu mfanya kazi. Alimwambia hivyo. Alimwambia, nikufundishe adhkari ambazo ukizisoma usiku utaamka asubuhi ukiwa mchangamfu na kuweza kufanya hizo kazi. Akamwambia sema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 34 kabla ya kulala. Akawa anafanya hivi. Hivyo ndivyo alivyoishi. Hakuambiwa Ali, mtafutie binti yangu mfanye kazi, sio kazi zake hizi. Lakini leo eti sio kazi zake. Kazi zake zipi? Alafu haki nyingine ni ya mume, apambane ajue mke wake amekula, amevaa, ameishi pazuri. Hiyo ndio ndoa. Oh, wengine kuleta sijui chokochoko, mwanamke atakuwa pake hina tu akae hivi. La. Ndio hivyo ndio ilivyo. Wanazuoni Ibn Taymiyyah amezungumza hivyo na hadithi iko, hata tutaki Ibn Taymiyyah, tutaki Al-Albani, maulama wetu, hadithi inatutosha. Fatima hakutafutiwa mfanyakazi, alifundishwa adhkar, wala hakuambiwa hii sio kazi yako. Huyu ni binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kina mama wasimamie majukumu yao. Kazi kama haimtoi katika majukumu yake anafanya na haivunji sheria, lakini kama itamzuia kulea watoto wake vizuri, kama itamzuia kumhudumia mumewe, hiyo kazi ni haramu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض الله عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اقتل اليهود بددا، اللهم اقتل اليهود بددا، اللهم لا تترك منهم أحدا، لا تترك منهم أحدا، لا تترك منهم أحدا. اللهم شتت ما شملوا، اللهم شتت ما شملوا، اللهم شتت شملهم واقتلهم بددا، واقتلهم بددا، ولا تترك منهم أحدا. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.